Kaunti ya Nairobi zilitatizwa kiasi alasiri hii baada ya mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh kuvurumiza na wafuasi wake wakilalamikia hatua ya kucheketuliwa kumradhi kwa hesabu yake. Kulingana na Shebesh, amemlaumu sana kiongozi wa kituo hicho ambacho kipo katika uwanja wa michezo wa Nyayo kwa makosa hayo.
Jubilee imefika that cheap, my friend. Wachana na mimi mama. Sitaki kuongea kando, my friend. Kitu ya kando iliisha jana. Mipango ya kando iliisha. No, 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 no. No, slowly, slowly. Don't touch me. Just move. I have a right to do what I'm doing. I'm not doing anything illegal. My votes are being changed here, mami. Siendi.
Hakuna vote nimechange hapa. Me I'm announcing what I've received. Hello?
Ah, ah. Wacheni kunibembeleza mimi sibembeleza zangu. Kasa ile imeibiwa. Simubembeleza watu wanaiba. Wawache kuniibia.
Eh?
Hapana. I have no faith in this system, mami. I have no faith in this system. Tafadhali, I'm a woman like you. I'm being victimized because I'm a woman. Why aren't governors being changed here? Why is it only women then? Ni nini uchungu sana watu Rachel Shebesh akiwin? Uchungu ni ya nini? Na haki ya Mungu, mimi nilipewa kura na watu wa Jubilee. Wale wengine wanajifanya hawakupata za Jubilee, tunajua mali zilitoka. So mimi niko hapa ku protect. And I think I have a right.
Ndio hali ilivyokuwa hiyo, mtazamaji, mapema nyakati za alasiri hii leo, na hivi sasa tuelekee